Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu yangu, leo nakuletea dua ambayo mtu kama anakusifia tu basi haraka sana nenda kasome dua hiyo. Tumeelezana nyuma huko katika darasa zilizopita nyuma katika swala zima la hasadi na kijicho. Tumeelezana kuhusu swala la hasadi na swala zima la kijicho. Sasa leo nakwenda kukuletea nini usome kama mtu anakusifia. Yaani baada ya kusifiwa tu basi haraka sana kumbuka nasoma dua hiyo. Na hii ni kuombe ndugu yangu katika imani, ihifadhi hii dua alafu iweke iwe kichwani mwako, kwa sababu ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu sana hii dua. Wengi tunaharibikiwa, vitu vinaharibika, mtu anapatwa na hasadi kwa sababu ya kuwa na hali kama hizi ambazo zinaweza kutokea kwa mtu. Kwa hiyo nakupa hizi kwa maana, na hii ichukue haraka sana na nenda kaifanyie kazi, kwa sababu ina faida kubwa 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 sana. Na kwa umuhimu wa darasa hili, hizi dua nitaziandika hapo chini. Kwa umuhimu wa darasa hili, sababu nataka uzihifadhi kichwani, basi dua hii nitaiandika hapo chini. Kwa hiyo ishike na uweze kuikamata uwe nayo biidhnillahi taala. Andaa peni na daftari, twende tuingie katika darasa maalum hili la kukueleza hizi dua ambazo kwamba utasoma pindi tu mtu pale anapokusifia. Mfano, labda jamaa yako amekuona sehemu, alafu amefika shangaa, Sheikh Ali siku hizi alhamdulillah bwana, yani ile siha yako tu ameiona akastuka na kusifia. Basi haraka sana soma dua hii, vinginevyo unaweza kuugua maradhi mabaya sana Sheikh. Au siku jamaa yako amekuta uko na usafiri, wewe umekaa pale kusifia, una gari nzuri kiasi hichi. Basi kitendo cha kufanya hivyo tu kama yule mtu bahati mbaya na hasad na kwa tayari ameshaiumiza ile gari. Kadhalika katika biashara yako vile vile, labda mtu kaja na shangaa pale kuona jinsi hali ilivyo, akasema duka mara hili iko hivi. Akisema tu hivyo haraka sana, wai soma dua hii, ni muhimu, ni muhimu sana. La umejifungua mtoto yuko ndani, akaja kumuona jamaa yako au jirani yako, kumuona mtoto wako mzuri hivi, basi ile anaweza akamdhuru mara moja mtoto. Ndio hiyo naambiwa al-ainu haku, kijicho kipo kweli na hasadi zipo kweli. Sasa ninakufundisha hii dua leo, utasoma tu, yaani mtu akikusifia tu basi soma dua hii haraka, unakwenda kuua ile hasadi ama kijicho, kama atakuwa nacho au kama atakuwa na hasadi, unakwenda kuua hicho kijicho chake utaposoma dua hii. Kwa hiyo ni muhimu, yani bora dharau vyote, lakini hii usidharau, ichukue na nenda kaifanyie kazi dua hii inshallah. Na imani sasa ushaandaa peni na karatasi, twende nikuelekeze, na zenyewe ni fupi sana, na kwa umuhimu wake nitaziandika hapo chini, umuhimu wake niziandike hapo chini. Kwa hiyo kabla hatujaingia katika dua, ndugu zangu, leo tuko mwezi 26 Ramadhani Shaaban, mwezi 26 Shaaban, tumesaliwa na siku tatu au mbili kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni mwezi 26, bado siku nne takriban, bado siku nne ama tatu kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niwaombe basi ndugu zangu waliopenda kheri, tuna harambee maalum kwa ajili ya kuchangia iftari ya watoto yatima pamoja na daku. Ina maana vitu vinavyohitajika ni maharage, ngano, tambi, kunde, mchele, mafuta ya kula, sukari na kadhalika. Tunakuomba ndugu yangu katika imani, na wewe kama pengine hujawahi kufanya jambo kama hili hata siku moja, basi inshallah tunakuomba na wewe uchangie. Una uwezo wa kutoa kilo 10, una uwezo wa kilo 20, una uwezo wa 30, ama ukasema mimi nina uwezo wa kilo 50 ama kilo 100, ahlan wa sahlan, unakaribishwa Sheikh. Na wale ambao mko hapa Dar es Salaam, mnaweza mkabeba wenyewe mkaleta pale Masjid Islamia Buguruni pale Sheri, inshallah. Ukifikisha pale mzigo wako huo utapokelewa inshallah. Lakini pale ukifika, basi kabidhi moja kwa moja katika ofisi ya imamu, kabidhi katika ofisi ya imamu, mchango wako huo utakuwa umefika. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zangu katika imani tuifanye hili biidhnillahi taala, na sisi vile vile hatutawaacha na wala hatutasahau katika dua. Hilo ndio tangazo ambalo kwamba nataka niwape kabla tujaingia katika maudhui haya ya kuzungumzia hii dua ambayo UKISIFIWA tu basi usome dua hiyo. Sasa twende katika hii dua yenyewe. Sasa unasomaje hii dua? Mfano mtu kafika tu akasema bwana Ali siku hizi umekuwa kibonge hivyo, basi haraka unasoma dua hii. Au bwana fulani siku hizi sijui kitu, mfano umejenga nyumba nzuri, Jamaa yako amekwenda kuiangalia nyumba yako na hisia za kusifia, sema bana, nyumba nzuri sana hii. Yule mtu kama ana hasadi shehe, tayari ameshaiumiza nyumba yako. Kwa hiyo baada ya kusifia tu, basi wewe soma dua hii, isikilize kwa makini, na nitaiandika hapo chini. Nimesema kwa umuhimu wake, angalia chini kwenye comment hapo utaikuta nimeshaiandika tayari. Unasoma hivi: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili utasema Allahumma akfini bima shi'ta, Allahumma akfini bima shi'ta. Hiyo ni ya pili. Na ya tatu utasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Nazirudia tena, yani baada tu ya kusifiwa pale pale, usipoteze muda, soma Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Hiyo ya kwanza. Ya pili, Allahumma akfini bima shi'ta. Ya pili hiyo, Allahumma akfini bima shi'ta, hiyo ya pili. Alafu ya tatu utasoma hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Alafu utasema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Nafikiri umenielewa mpaka hapo. Nazirudia tena kwa mara mwisho kwa faida yako ili uweze kuichukua na uweze kuikamata. Maelekezo ni kwamba yani kuna watu wanapenda kusifia watu. Kuna watu wanaweza kukuta katika mazingira fulani akaanza kusifia. Kwa bahati mbaya kuna mwingine ana hasad, lakini mwenyewe hajui kama yeye ana hasad. Mwingine ana kijicho, lakini kwa bahati mbaya hajui kama yeye ana kijicho. Anasifia kwa kheri tu, kumbe anaposifia kwa vile yule mtu ana hasad, ile hasad inaweza kukupata na kwenda kuharibu mali yako. Cha kufanya sasa wewe mtu kama anakusifia, aidha anasifia nyumba yako, aidha anasifia gari yako, aidha anasifia wewe afya yako, aidha anasifia duka lako, aidha anasifia mtoto wako, aidha anasifia chochote kile ambacho kwamba wewe ulichokuwa nacho. Sasa ili kuogopa kwamba isije yule mtu akawa na hasadi akaharibu, basi utafanya hivi. Na hapa nikutajia namba yangu ya simu, kama utasahau utaniuliza katika 0740 50 34 mwisho 54, 0740 50 34 mwisho 54. Utasoma hivi baada ya kusifia yule mtu, utasoma hivi: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Hiyo ya kwanza. Ya pili, Allahumma ikfini bima shi'ta, Allahumma ikfini bima shi'ta. Alafu ya tatu utasoma hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Alafu utamalizia kusoma hizi sura mara saba: Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Ukisoma mara moja pale pale sio mbaya, lakini ukirudia mara tatu sio vile vile sio mbaya. Ukisoma mara saba sio mbaya, lakini kama ni pale pale na yule mtu bado yuko pale pale, isome mara moja tu basi. Utaanza Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allahumma ikfini bima shi'ta, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Insha Allah ukifanya hivyo basi kama ana hasadi au na mazingira mengine, basi ile hasadi inakuwa tayari wewe haikupati na inakuwa tayari umeshajikinga na shari zake na umeshajikinga na hasadi zake. Kwa hiyo ni dua muhimu, usiache hii pindi tu mtu anapokuwa anafikia hatua akakusifia, basi isome dua hii biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.